Mashaka, Mashaka, mbakaji.
Ah, Alozu, za muda mrefu ndugu yangu. Nimefurahi sana kukuona. Umesikiliza wito wangu. Hilo ni jambo moja nimefurahi. Bwana mimi bwana nina tatizo ambalo limefanya mpaka nikakuita. Pale kwako kuna mtu ambaye anaishi Mashaka. Mashaka, kitendo ambacho alichonitendea leo sio kitendo kizuri kabisa. Unaona vizuri? Ni kitendo ambacho cha udhalilishaji. Mashaka amefikia hatua ya kunishikia mimi kisu. Kisu ananishikia mimi Mashaka. Kisu. Hivi unaelewa maana kisu? Kisu ananishikia mimi. Alafu sio kunishikia, ananitishia kwenye kolomeo ili kolomeo langu unavyoliona. Anataka likate. Kisa nini? Namdai pesa yangu. Namdai pesa yangu.
Hilo jambo kwangu mbona mwanangu linakuwa gumu. Isitoshe wewe ni rafiki yangu, tumetoka mbali. Tumeanza kusoma, tumefikia malengo. Eh? Mtu nataka kujua hapa katikati labda mmegombana.
Bwana, sisi hatuna ugomvi. Nadhani kazi zangu unazijua na pilika pilika zangu za udalali. Ule bwana alikuwa na wake. Maana ule anaga mke, ana wake. Sasa katika wale wake zake, mke wake mmoja alikuwa na ratiba ya kumhamisha pale anapokaa kwenda sehemu nyingine. Akaniambia mimi nimtafutie nyumba. Nikaa nimemtafutia nyumba, kila kitu. Akanipa pesa kwenda kulipia. Ila pesa ambayo alikuwa bado hajanipa ni pesa ya kuhamisha vitu na pesa ya kunilipa mimi. Akaniambia ataweza kunipa. Umesikia kitu kama hicho? Lakini hakuweza kunipatia ile pesa. Mimi ninachokiomba, kaa ongea naye vizuri. Mashaka kunisikia mimi kisu, mimi sitaki. Tusifikie hatua hiyo. Yaani kama nilivyotoka na wewe mbali, na yeye pia tumetoka naye mbali.
Da. Amefika hatua ngumu sana. Maana hii hatua sasa hivi inakuwa ni hatua mbaya. Maana mimi nimemhifadhi tu nyumbani pale. So pale ni dada yangu tu ndo amemleta. Umeona? Akasema bana, huyu hapa ni mtu ambaye ni rafiki yangu, msaidie. Umeona? Mimi namsaidia, nakaa naye, kumbe nakaa na shetani. Sijui. Tunaniambia wewe leo kakushikia kisu. Sasa kama unasema amekushikia kisu, wewe ni rafiki yangu amekushikia kisu. Je, mimi ndakuwaje? Kwanza ni mbakaji, siwezi kukaa naye. Yaani kitendo cha Mashaka kuja kwa kukushikia nani kisu, mimi huyu jamaa kwangu naenda kumfukuza. Hivyo yani, kaina jambazi mimi.
Swala la kumfukuza hilo lipo chini ya uwezo wangu. Ni wewe tu uamue kumfukuza ama usimfukuze. Kitu ambacho nilichokuwa nachokitaka mimi ni umfikishie jambo langu ambalo nimekuambia. Mfikishie kabisa. Mwambie kwamba sihitaji ugomvi na yeye. Kama ni pesa mimi nipo radhi kumsamehe. Sawa?
Anaenda kumfukuza, siwezi kukaa na kajambazi mimi. Na maisha yangu nategemewa.
Mbona mkuku mkuku tena mdogo wangu, kuna nini?
Da, ani dadangu. Fadhila mfadhili mbuzi, binadamu wana mauzi. Heri mbuzi unawezekana ukamchinja ukala mchuzi. Kilichonikuta mimi ni kigumu sana. Yaani ndugu yako Mashaka yule ulioletea ana tabia mbaya.
Amefanya nini tena Mashaka?
Haina kuja kuona mtu saa 7 za usiku, yani yupo jiwe, anataka kuni Mombasa.
Kuku Mombasa? Mashaka huyu huyu ninayemjua mimi? Ah, mdogo wangu acha utani. Acha masiala. Ongea ukweli. Ametaka kufanyaje?
Yaani labda wewe unamwamini, unaona mimi kama nakuongopea. Huyo Mashaka wewe umemleta, ndio maana siku nikakuuliza umemtoa wapi huyu jamaa? Sije kukuambia kitu cha umbea. Mimi naongea serious. Niko serious hapa.
Huyu Mashaka anifahamu vizuri mimi eti. Yaani kuzunguka kote huko kubaka baka watoto za watu ameona haitoshi hadi kwa mdogo wangu mimi. Mdogo wangu huyu Mashaka najua hanitambui vizuri. Sasa kuna muda huu mguu wako na mguu wangu mimi tumfate Mashaka. Naomba tumfate sasa hivi.
Tuondoke.
Tunapoteza muda tu hapa.
Amenikila. Hey.
Mashaka, najua unaona mazingira ni mageni kwako. Kilichosababisha nikuite hapa ni kitu hiki kimoja. Sikutegemea kuwa ungekuja kubadilika kiasi hiki. Wewe ni wakutaka kumumombasa mdogo wangu?
Oa familia. Oa Amina. Mimi ni Mombasa huyu mshikaji. Oa Amina, siwezi kufanya vitu hivyo babu. Hi?
Yaani Mashaka, wema wote niliokutendea, eh? Ulivyokuwa ukitapatapa mtaani, unahangaika una pa kukaa. Leo hii mimi naamua kukustiri na kuhifadhi kwa mdogo wangu mimi. Naamua kukulelea na mtoto wako. Unaamua kunilipa haya. Sikutegemea kama ungekuja kubadilika kiasi hiki. Mashaka, nilivyokuamini.
Oa Amina, mimi najua kabisa siongei na wewe. Yaani hapa naongea naye ni yule toka. Kwa sababu wataalamu wakwambia kufukuzaye kwambia toka. Kwa hiyo kwenye hii familia moja kwa moja mimi nishachokwa. Kwa hiyo unaongea saizi na yule toka. Blaza wewe ni yule toka.
Toka, huyu ni toka. Sio wewe toka.
Hivi mimi ningekuwa toka ningekuhifadhi kwangu.
Mwanangu fresh. Ile?
Kuanzia leo sitaki nikuone kwenye macho yangu.
Mimi naye
usituchanganye. Chukua. Nenda mwana kwenda.
Sawa. Vipi kuhusu mwanangu?
Kama ni kuhusu mtoto wako, mimi nitamhudumia kwa kila kitu. Au ukiona napomhudumia, namba yangu ya simu unayo, utatuma kwenye simu. Ila kuhusu kuonana mimi na wewe face to face, hilo sahau. Ondoka.
Karibu familia.
Sitaki kukuona tena hapa kwa mdogo wangu. Unajifanya binadamu, unakuja kwangu kwa wewe unalalamika sijui nini. Kumbe mbwa mkubwa wewe. Mdogo wangu, naomba unisamee mimi ambaye nilikuwa mpumbavu, niliyepumbaza na yule mjinga, nikashindwa kusikiliza maneno yako. Na hisi ningekusikiliza wewe, haya yote yasingetokea. Naomba unisamee kwa hilo.
Sawa dadangu, mimi nimekuelewa. Wahenga wanasema fadhila mfadhili mbuzi. Aili mbuzi hata kikuuzi unawezekana ukala mchuzi, lakini binadamu wanaenda kusifu uli mchuzi.
Sawa mdogo wangu, nimekuelewa. Naomba tuondoke, sija karudi.
Mashaka! Mashaka! Ndugu yangu kunipita kweli? Eh? Ongera ndugu yangu.
Ongera za nini tena babu?
Jana nilikuwa nimekaa na Mr. D. Kanipanga, kaniambia umemtafutia chuma, chombo. Mazingira?
Kwa hiyo huyo kodi ndo ile mnakaa mnachamba umbea, si ndio? Kwa kodi ameanza kuchomesha kodi zangu mimi na mgei kodi namtengezea mazingira na anacholesha kwa kweli, si ndio?
Simaanishi hivyo.
Oe, sikiliza bwana magodoro ile unahama au?
Haya mazingira shemeji yako amejifungua, kwa hiyo support ya mtoto. Kutengeneza mazingira kwenye usingizi wake huu.
Kwa mwanangu ile kutoka ile umemuoa mke wako nini hujaimiliki magodoro mshikaji wangu.
Sina maana hiyo.
Wabariki basi mwanangu. Baadaye tutajua jinsi.
Msubiri. Na kwa ujumbe hapa.
Kakugei nani tena?
Wewe utaforce mazingira, wewe unajua kusoma? Stella.
Sasa mimi nachola. Haile Selassie. Mwamba. Mwamba.
Mambo vipi Mashaka? Na imani uko poa kabisa. Ya. Jina langu naitwa Stella. Na imani unanifahamu vizuri. Niliingia na wewe kwenye mahusiano sio kwa kulizia mimi mwenyewe, bali ulinibaka. Na hata hivyo naona mahusiano yetu bora yaishie hapa na yafike mwisho, kwa sababu wewe ni mtu ambaye hauwezi matumizi, hauna hela, ni mtu ambaye maskini. Sasa mimi siwezi nikawa na mwanaume maskini. Naomba angalia maisha yako, achana na mimi. Nilishindwa kumtuma mdogo wangu P sababu mdogo wangu P ameenda shule, kwa hiyo ameenda boarding, ndio maana nikashindwa kumwagiza, lakini ujumbe huu angekuletea mdogo wangu P. Lakini nilifahamu kama huyu jamaa anakujua, nikaona ni vyema nimpe ujumbe huu akuletee. Basi mimi sina mengi. Mimi ninachohitaji, angalia maisha yako, niangalie maisha yangu, usinijue na nisikujue na tusijuane. Hoya ile nimeachwa tena ni kwa mara nyingine eh? Si sera naendelea kuachwa. Oa nitakuja nipige kelele mimi ujue. Hi! Oa wataalamu wanakuambia kwamba ukiona mapenzi ya kuumizi basi ujue tayari ushakuwa malaya. Oa Mashaka nishakuwa malaya kwenye huu mji. Mimi malaya, mimi shababi, mimi mapenzi yaniumizi babu. Mimi nishajileti. Hi! Hi! Oa nimeachwa. Kizembe, kijinga. Oa mimi mwamba babu. Mimi mapenzi hajai niuma hata siku moja. Watie baridi. Stella hujashinda.
Ukanipa giza, machozi yanatiririka, moyo unaumia. Ulisema mimi pekee, kumbe ulikuwa na mwingine. Umenivunja moyo, sioni tena maana. Oh, bewafa.
Bwana Ozi, bwana Ozi. Ala Madrid, ala Madrid, ala Madrid. Haki ya Mungu. Yaani hakuna siku nina furaha kama siku ya leo.
Wacha.
Unajua umenifurahisha sana. Kule jamaa nasikia
Yule jamaa nimemfukuza kwa sababu ana tabia mbaya. Umeona? Mimi siwezi kukaa na mtu mwenye tabia mbaya kwangu.
Sasa kwa nini umemfukuza? Nilikwambia kamwambia kwamba mimi na yeye sitaki ugomvi naye, asinishikie tena visu, lakini umeenda kumswaga tena. Ila kidogo umenifurahisha. Yule jamaa alionifanyia sio mazuri, hata kama ni wewe. Hata kama ni wewe.
Sasa ndugu yangu, nataka nikwambie kitu.
Yeah.
Unajua ulisema alikushikia kisu, umeona? Ila mimi naona tabia yake ni mbaya kwa sababu hazipiti siku maana naona mizigo mibovu inaingia ndani. Unajua mizigo mibovu? Ile midemu ya baa
Ile China ile
inayodanga, yes.
Unataka kuniambia alikuwa ameshafikia stage mpaka kuchukua mizigo ya baa anakuletea wewe. Wewe ulikuwa unaishije?
Mimi nalala nje mwanangu sometime. Yes, saa 7 na kesha na mademu. Anatoka nao asubuhi. Yaani amegeuza nyumba yangu kama baba yake vile.
Alikuwa hajafikia mbali huyu jamaa, alikuwa hajafikia mbali huyu jamaa huyu jamaa. Huyu jamaa alikuwa hajafika mbali. Kitu yani kuacha na yote, kitu ambacho kimechonifurahisha mimi ni kumswaga yule jamaa. Yaani kumswaga yule jamaa ni kumfukuza, umenifurahisha sana. Na soda yako.
Ngoja.
Nini tena?
Kuhusu yule demu wako wa shule.
Demu wangu wa shule. Shakila.
Ewa.
Shakila bwana yule pale toka kipindi kile bwana. Yule tulikuwa tunaenda mpaka kule bondeni kule chini kule. Yule Shakila bwana niliachana naye. Unajua kwa sababu gani niliachana naye? Bwana Jose bwana aliniletea mimi fedha. Shilingi ngapi? 5,000. Akaniambia mimi namtaka Shakila. Na kama unavyojua jina langu la udalali toka zamani. Toka zamani jina langu la udalali liko vizuri. Na mimi nikasema ya nini mie niache 5,000 kwa ajili ya Shakila? Mimi nilichokifanya mimi nikachukua 5,000, Shakila nikampa.
Ai bana.
Kweli sasa hivi
Unalali mpaka mapenzi.
Yaani kama unavyoona sasa nilivyokuwa dalali na sasa hivi kama hujui viwango vimepanda. Mimi mwanamke na dalalia, mwanaume na dalalia.
Shangazi yangu nadalalia, mjomba nadalalia. Yaani cha msingi ufike bei tu ujue. Sasa ndugu yangu, kwa sababu nina haraka hapa, kuna mtu anaenda kumtafutia chumba hapo kwa Maasi, naenda kumwangalizia pale chumba. Wewe nitakutafuta.
Sawa.
Ila nina soda yako. Na kwa hili jambo ambalo umelifanya, kumfukuza yule bwana, soda yako halali lazima nikupe. Hala Madrid.
Mashaka, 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 Mashaka mbakaji. Mashaka, Mashaka, Mashaka mbakaji.
Shoga yangu, umesikia hizi habari kuhusu Mashaka?
Niambie.
Mashaka anataka kumbaka mdogo wangu Alozu.
Wewe Mashaka huyu unayemjua mimi au kuna Mashaka mwingine?
Huyo huyo Mashaka unayemjua wewe.
I see, ndo kafikia stage hiyo, mtoto wa kiume anataka mbake mwanaume mwenzie, serious.
Yaani huyu Mashaka hana wema hata kidogo. Yaani wema wote ambao nimemtendea. Sawa. Eti anataka kumbaka mdogo wangu mimi. Yaani kashindwa kubaka hao wadada ambao walikuwa wanabaka baka huko mpaka kafikia hatua kuja kumbaka mdogo wangu mimi. Kweli hiyo ni haki? Alikuwa na mke wa kwanza. Sijui mke wake na sijui ni danga lake, wakashindwana. Wa pili wakashindwana, mpaka mwingine kaja akamtelekezea mtoto. Na huyo mtoto namlea mimi. Anashindwa kuona huyu dada kanisaidia makubwa sana. Kanilea mtoto wangu, kanistiri sehemu ya kuishi.
Aisee, una moyo rafiki yangu, una moyo. Kwanza hata alikuwa anatoa hela ya matumizi.
Alivyomleta kwangu, alivyoondoka kama moja.
Aisee, kwanza pole sana rafiki yangu. Unajua nakuonea hadi huruma na kusikitikia. Mpaka hapo amechukua maamuzi gani shoga yangu? Maana ni kitu ambacho unashindwa hata nakushauri nini kwa stage aliyofikia.
Hatua gani? Niliamua kumfukuza. Sasa aendelee kukaa pale kwa mdogo wangu anaribia mdogo wangu. Nilimfukuza, sitaki tena kumuona. Yaani tena kwanza sitaki hata kumsikia.
Mimi pia nakushauri hivyo rafiki yangu, hata sikupingi.
Wewe acha tu. Kwanza sitaki hata kumuongelea hapa. Yaani tubadilishe tu story. Maana naona kama anachefuka chefuka fulani hivi. Poa, vipi? Wapi leo?
Leo tunatoka out kama kawaida yetu.
Wacha wewe.
Kwa nini mpenzi?
Halo. Chibururu hapa naongea. Nisikilize kwanza Damina. Hii issue ya Mashaka hii. Hii ya kutengeneza. Alozu na dalali wamekaa chini. Mdogo wako si hataki Mashaka akae pale. Dalali ana maneno ya kishenzi shenzi. Ni mtu ambaye anajaza sana watu sumu. Mimi sio mnafiki. Dalali na Alozu wamenisimulia kila kitu. Mdogo wako Alozu katengeneza mbinu, Mashaka imeonekana kambambia usiku. Siku zote hata shetani anakuwa malaika siku moja moja. Sawa na mapungufu yake, lakini sio ya kweli. Yaani Mashaka huko mtaani anateseka hatari. Chokola sio chokola, zimwi sio zimwi. Yaani hatari dada yangu nakwambia. Haya. Mimi sio mjumbe wa umbea, bali habari ndio hiyo.
Kwa nini mpenzi?
Bwana Mashaka.
Hi? Oe dalali. Oa, sihitaji unidai hela babu, sina hata 100.
Mashaka. Kwanza tuachane kwanza na masuala ya pesa. Imekuwaje mbona uko hapa?
Sikiliza mwanangu, yule mtoto kaniletea uchawi. Tena kaniletea uchawi ile ile. Oa, babu, yule mtoto kanitimua nyumbani kwake.
Kwa hapa nilipo mwanangu sielewi niende wapi, ndio kaja hapa nijiegeshe ile nipoe.
Sasa hapo unafanyaje ndugu yangu na hauna pa kulala na ule kijana alikuwa amekuhifadhi wewe tu. Hauna pa kulala. Sasa hapo unafanyaje?
Mtu kwake akishakwambia ondoka babu, una chako pale, kwa inabidi utembee familia. Wewe, wewe mtoto mzuri.
Habari zenu?
Oa. Unaelewa kama mbuzi anataka kufia kwa muuza supu.
Mashaka. Hata mtoto yule ukimchukua sasa usiku utamweka wapi? Una pa kuishi mpaka sasa umeshafukuzwa. Inabidi vitu vingine una utulivu basi.
Kaeka za kiroho ile.
Wewe utakufa vibaya wewe.
Usingekuwepo huyo. Usingekuwepo, usingefika mapema huyo. Shughuli yake ingeishia hapo hapo kama kaida yangu.
Sasa kwa kweli mwanangu, na tumetoka mbali, mimi nataka nikusaidie jambo moja. Mimi nakuhifadhi kwa usiku huo, kwa usiku mmoja, ila kesho ujue namna gani utakavyoondoka.
Maana kila mtu nikienda mwanangu ile ni stili, wanangu wananikataa, mwanangu utatubaka. Ah, utatubaka sasa. Nishaona mimi nishakuwa bakabaka mtaani. Kwa sasa hivi mwanangu naona jezi yangu sasa hivi nijiandike kabisa, nikipita tu mtaani bakabaka huyo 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 huyo.
Na ujue leo nakuhifadhi. Je, kuna chochote?
Ehe, kwanza nimeshakumbuka. Dalali, mimi nataka nikupe dili. Na hili dili hili likitiki basi. Na wala sitoteseka tena sehemu ya kulala. Unamfahamu yule mwanamke, yule mwanamke wetu yule. Yule mwanamke yule mselangu yule Mina yule. Mimi yule Mina nataka nini? Uende nyumbani kwake, ukishafika pale mwambie Mashaka anaumwa. Yaani anaumwa ile ile. Mwanao anaumwa, anatoa mapovu humu mdomoni, kwenye masikio hadi kwenye jicho anatoa mapovu. Ili akija tu akijichanganya kituo tu geto kaisha. Babu mimi simsamei, maana ule nikishaweka tu nikishambaka ule mara moja, tayari ule ashakuwa mama mtu wangu. Naona na akishakuwa mama mtu, mimi tayari naondoka hapa naenda kuishi kule kwa tunakuwa tunaishi kibosi. Alafu mwanangu mimi nitakulinda.
Hapo kidogo umeanza kunichangamsha kidogo. Shajua hela hiyo. Najua unaijua kazi yangu vizuri.
Mimi nakujua baba wewe dalali kimataifa.
Hilo limeisha. Kwa kama hilo limeisha, twende kwanza nyumbani ukapumzike, utalala pale sebleni, alafu kesho nitakufanyia hiyo kazi yako kama inavyotakiwa kufanyiwa na nitakunyoshia kama inavyotakiwa kunyooshwa.
يا غالي وتماني انت يا تاج راسي يا أغلى من العيون. Mashaka, mashaka.
Mina. Afadhali nimekuona mimi. Yaani nina taarifa mbaya sana huu muda nakwambia. Mina, huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Yaani huu mguu unaona ulikuwa ni wa kwako. Nimetoka kwako pale, nimekukuta haupo. Kiukweli Mashaka na hali mbaya sana.
Ko dalali, unanichukuliaje mimi? Dalali, mimi sio kama mdogo wangu, sina akili kama ya mdogo wangu ya kushawishika kwa upumbavu wako. Mimi najua Mashaka hayupo sasa hivi mtaa huu. Wewe umekutania naye wapi?
Mina, hili jambo lipo serious sana. Hili jambo lipo serious sana, yani sijawahi kukutania hata mara moja. Na sina utani mbele, yani mbele ya hili jambo. Mashaka yupo hoi tabani.
Kwa hiyo nafikiri sijui habari zako?
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nimetoka kwenye pilika pilika zangu za udalali kule. Nikakutana naye amelala njiani. Povu zinamtoka. Ukiamua povu, ukiona ushakuona mtu povu zinamtoka, mwili ukachemka. Mimi nikasema sio vyema, nikamchukua nikampeleka kwangu. Na hapo unaponiona fedha hizi hapa, niko enda kumnunulia dawa. Nimetoka pale kwako kwa sababu ndio rafiki yake, nikaona sio vyema nije nikwambie taarifa.
Dalali, hayo yote ni kwa sababu yako Mashaka kuumwa. Hayo yote ni usongo wa mawazo kwa sababu yako wewe. Ungekuwa mtu mwenye akili sasa hivi Mashaka singekuwa hivi.
Najua, calm down, calm down, relax. Huu muda sio muda wa kupoteza na sio muda wa kulumbana. Hebu nenda nyumbani, muda huu mimi nakimbia pharmacy kwenda kuchukua hela. Ila tambua nimemwacha nyumbani pale, hana mtu yoyote, anahitaji faraja.
Kwa basi ngoja nichukue mtandio niondoke.
Kachukua mtandio nyumbani chapo.
Karimu.
Mashaka. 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 Vipi? Unaendeleaje?
Endelea vizuri.
Vipi? Mashaka. Taratibu.
Mimi naye sihitaji ugomvi kabisa na wewe, wala sihitaji kukwazana wala ile kusumbuana nini, sitaki kabisa. Kitu ambacho ulikuwa ukijui, yaani nilitengeneza mfumo, kwa sababu mara nyingi nikikwambia oh, nataka mapenzi, wewe hutaki, unanikimbia hivyo. Mashaka mimi sitaki, oh, sijui mimi Mashaka hivi. Sasa basi, mimi na imani mtoto wangu wa kwanza unanilelea, na sasa hivi moja kwa moja tutafute mtoto wa pili kwenye sofa hili. Umenielewa vizuri?
Kwa Mashaka tuseme bado tabia yako wewe hujaachaga. Hivi wewe mwanaume kwa nini usibadilike? Eh? Hivi wewe tabia yako utaachaga lini? Kwa mimi rafiki yako tena unataka na mimi kunibaka? Mashaka. Mashaka, mbona wewe una roho mbaya hivyo wewe? Kwa mmenichezea mchezo wewe na dalali kujifanya unaumwa ili uje unibake humu ndani.
Hi? Wae, wae, wewe mtoto mzuri ujue. Afu ile mimi mtoto wa kiume sitaki kuchamba sana, ombea nionekane mimi naongea sana fit for 30 nini. Sitaki mambo hayo. Babu, toa mzigo wewe mwenyewe.
Kwa nini mpenzi?
Uliniahidi mbingu, ukanipa giza, machozi yanatiririka, moyo unaumia. Ulisema mimi pekee, kumbe ulikuwa na mwingine. Umenivunja moyo, sioni tena maana.